Habari ya usiku na karibu sana katika taarifa ya habari. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutakuwa wote pamoja na
Rose Mrutu.
Na tuanze kwa muhtasari.
Na kwenye CCM humu palikuwa na majambazi kweli kweli.
Rais Magufuli akiri hadharani ndani ya CCM kuna wezi na atawashughulikia hata akichukiwa.
Bunge hili hatutakiwi lichezewe, watakatwa posho ya siku hii ya leo.
Ukosefu wa akidi wasababisha kukwama kwa mabadiliko ya sheria mbalimbali bungeni. Wabunge watoro kukatwa posho.
Ni za mkopo wenye masharti nafuu.
Tanzania yapata mkopo wenye thamani ya trilioni 1.8 kutoka Benki ya Dunia. Karibu tuanze na taarifa hii ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amesema wananchi wa mji wa Nyamongo wanaosubiri kulipwa fidia ya mgodi wa Acacia North Mara kamwe hawatalipwa fedha hizo, huku akimwagiza mkuu wa mkoa na watendaji wengine kuhakikisha wale wote waliotegesha makazi hawapati nafasi ya kulipwa. Rais Dr. Magufuli amesema hayo akiwa ziarani huko mkoani Mara, ambapo pia ameainisha sababu zilizomfanya amuondoe aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Valentino Mlowola kuwa ni kutofanyia kazi majalada ya rushwa yanayotoka mikoani. Augustine Mgendi ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka mkoani Mara.
Ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli leo imeanza kwa kukagua daraja la Mto Mara, daraja ambalo linaunganisha wilaya ya Tarime na Serengeti, ambapo akawataka viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mara kuhakikisha migogoro iliyopo inamalizwa.
Migogoro imezidi, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anajua kuamua, kila mmoja ni polisi, kila mmoja ni hakimu. Mahakama mnazo nyumbani kwenu. Tuache kwenda kwa utaratibu huo.
Akiwa katika mji wa Nyamongo baada ya kukagua daraja la Umoja la Mto Mara lililopo mpakani mwa wilaya ya Serengeti na Tarime, Rais Magufuli akasimama na kuongea na wananchi wa mji huo.
Wamekuja watu wakati wamefanya evaluation, wakaja wengine wanajenga wanategesha. Nataka niwaambie wale wote waliotegesha hatalipwa hata mmoja. Tegesha akategesha mahali popote, hata kwenye maji, hutalipwa fidia, kwa sababu orodha ya watu wote wanaostahili kulipwa fidia ipo.
Mgodi huu wewe mwenyewe na kamati yako ulisema ni wezi, na wananchi wa Nyamongo wanaamini hivyo kwamba mgodi umesababisha matatizo makubwa, matatizo ya maji, matatizo ya mauaji, matatizo ya kulipwa fidia tangia mwaka 2011.
Katika mji huo Rais Magufuli hakupendezwa kukosekana kwa maji safi na salama na kumwagiza waziri wa maji kuzungumza na wawekezaji hao mgodi wa Acacia North Mara.
Mradi wa maji kwa vile ulikuwa mradi wao, waziri wa maji yuko hapa, nitamtuma aende akazungumze nao, nitamtuma aende kuzungumza nao, kwa sababu wanachimba hii dhahabu kwa sababu ya imani yetu. Tukiamua hapa wote kwamba hakuna hata gari kuingia humo, litaingia. Hata polisi wakija wakapiga risasi watatuua wote, lakini msifanye hivyo.
Na baadhi ya mawaziri walioambatana na Rais Dr. Magufuli katika ziara hiyo na wakaeleza mikakati mbalimbali katika wizara zao.
Kutatua tatizo la maji hapa, tuna mradi mwingine mkubwa ambao utaanzia Shirati. Mradi huo utaweza kuja kuleta maji Tarime, utaleta maji mpaka hapa tulipo.
Wananchi hawa walifyekewa mazao yao na kile kilichokuwa kinaitwa kikosi kazi. Mazao yao yakafyekwa baada ya tathmini. Na kwa nini alifyekwa, Mheshimiwa Rais? Kulikuwa na utaratibu wa baadhi ya wananchi wasiokuwa waaminifu. Wakati fidia uthamini ukimalizika kufanyika, wao wanang'oa yale mazao wanakwenda kupanda mahali kwingine.
Hatimaye ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ikamalizika hapa mkoani Mara katika viwanja vya chuo cha ualimu Tarime.
Penda waambie wananchi wa Tarime, maji haya yanayotoka Ziwa Victoria, Shirati tu, ambazo gharama zake ni chache sana, yatawafikia lini wana Tarime ili kuweza kutatua matatizo ya maji katika mji wa Tarime, wilaya ya Tarime, lakini na wilaya ya Rorya.
Na kisha ukawadia muda wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwahutubia wananchi wa wilaya ya Tarime.
Tunaoharibu ni sisi wenyewe, na saa nyingine tunawaogopa kwa kuwaambia, kwa sababu tunakaa nao, na wengine wabaya wanakuja kwenye mikono ya CCM, na kwenye CCM humu palikuwa na majambazi kweli kweli. Lazima niwaambie ukweli. Najua maneno haya hayawafurahishi sana baadhi, lakini mimi utabaki kuwa ukweli. Siku mkiamua nikimaliza urais wangu mnifukuze CCM, mtanifukuza, nitaenda Chato, nitakuwa nachunga mbuzi basi.
Hatimaye ziara ya siku 4 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hapa mkoani Mara imemalizika na anatarajiwa kuanza ziara ya siku 2 mkoani Simiyu hapo kesho. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Kaimu mnadhimu wa serikali amesema wabunge ambao hawajahudhuria kikao cha 4 cha bunge bila kutoa taarifa za udhuru watakatwa posho zao. Kauli hiyo ameitoa wakati wa majadiliano ya muswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ni mkutano wa 12 kikao cha 4 hapa jijini Dodoma, ambapo leo bunge limeweza kujadili na kupitia mswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018, ambapo takribani sheria 13 na vifungu 108 vimepitiwa na wabunge wameweza kuvipitisha vifungu hivyo bila kupingwa. Na kati ya wabunge 397 ni wabunge zaidi ya 65 pekee ndio waliweza kuhudhuria bunge hili.
Imetusikitisha kwa sababu tunataka tumalize zoezi hili ili serikali tumpelekee Mheshimiwa Rais aweze kutia saini na baadaye serikali iweze kuchukua kama sheria iweze kufanya kazi. Lakini tunaona kwamba ni tukio ambalo kwa kweli kwa miaka yangu mitatu kuwa bungeni ni kwa mara ya kwanza linatokea.
Hii imemlazimu kaimu mnadhimu mkuu wa serikali Injinia Stella Manyanya, ambaye ni naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, kutoa tamko nje ya bunge.
Kuna wabunge ambao wameenda msikitini, ni swala la msingi kuhusiana na imani yao, lakini kuna wengine yawezekana waliamua tu kwa sababu zao kuondoka. Kwa hiyo kwa wale ambao waliondoka bila kutoa taarifa na hatujui wako wapi, kimsingi hao tumesema kwamba kwa kuanzia bunge hili hatutakiwi lichezewe, watakatwa posho ya siku hii ya leo.
Mapema asubuhi, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi aliwasilisha mezani mswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2018 sambamba na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Marekebisho ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika sura ya 307. Ukisoma kwa makini masharti yanayopendekezwa na muswada huu, wakili ambaye ni mjumbe wa baraza la uongozi la chama cha mawakili, utagundua huenda wakili huyo asiweze hata kumwakilisha mteja ambaye ni kiongozi wa chama cha siasa. Kwa kufanya hivyo, serikali inaanza kuleta ubaguzi wa kisiasa katika taaluma ya wanasheria nchini kwa kutengeneza jinai kwenye masuala ya haki.
Kamati inaridhia mapendekezo ya serikali kwa kuwa yana lengo la kuimarisha misingi ya nidhamu, vigezo na mipaka ya kitaaluma kwa mawakili wa kujitegemea pamoja na sifa stahiki kwa viongozi wa vyama vya mawakili nchini.
Baada tu ya kuwasilishwa kwa mswada huo ndani na nje ya bunge, wabunge waliweza kujadili, kuichambua na kutoa maoni yao kuhusiana na mswada huu.
Miswada inayoletwa kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria inadonyoa donyoa tu vitu vidogo vidogo na kuacha vitu vingine, jambo ambalo linatupelekea baada ya muda mfupi tuone tena inaletwa tena miswada hiyo, inaletwa tena sheria hizo hizo kufanyiwa marekebisho.
Hoja sio kubadilisha sheria kwa sababu una target kundi fulani, ila tubadilishe sheria ambayo tunadhani kwamba kwa ujumla wake itasaidia kurekebisha nchi regardless ya nani ambaye yuko madarakani. Kwa general concept ndio ilikuwa hiyo, na tunashukuru Kabudi mwenyewe amekiri kwamba sheria ya TLS ina mapungufu mengi tu, lakini wamejikuta wanaleta hicho kieneo.
Maoni na ushauri waliotupatia kamati baada ya kusikiliza maoni ya wadau yalitusaidia kuboresha maudhui ya mswada huu kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho.
Tayari wabunge wameweza kujadili, kupitia, lakini pia kutoa maoni yao kuweza kuboresha sheria hizi. Na sasa kinachosubiriwa ni kura ya ndio ama hapana kupitishwa kwa mswada huu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dodoma.
Benki ya Dunia imeipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa shilingi trilioni 1.8 kwa ajili ya sekta ya nishati na maji nchini, ambapo shilingi trilioni 1.04 zimetengwa kwa ajili ya usambazaji wa umeme, huku shilingi bilioni 800 ni kwa ajili ya sekta ya maji. Akizungumza wakati wa kutiliana saini mkopo huo kwa niaba ya serikali, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James amesema mkopo huo ni wa masharti nafuu na unalipwa ndani ya miaka 40 bila kuwa na riba, hivyo akawataka wasimamizi kuusimamia vyema. Kwa upande wa nishati, zitatumika kuendeleza uunganishaji wa umeme kutoka Zambia katika mikoa minne ya kusini mwa Tanzania, huku upande wa maji ukiwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi endelevu ya usambazaji maji vijijini, usafi wa mazingira na kuboresha taasisi za maji katika wilaya 86 hapa nchini.
Ni za mkopo wenye masharti nafuu na msamaha wa kulipa ambao anaita grace period ni muda mrefu sana, karibia miaka 6-7, kulipa ndani ya miaka karibia 40. Lakini pia riba yake ni sufuri.
Na kwa sasa miradi yote ambayo tunatekeleza kwa upande wa vijijini inafikisha bilioni 300. Upande wa mijini ni trilioni 2. Kwa hiyo tunazungumzia trilioni 2.3. Ukijumlisha hizi sasa tunakwenda kujumlisha bilioni 800 hizi tunakwenda kufikisha trilioni 3.1. Kwa hivyo katika ile safari yetu ya kutafuta trilioni 10, kwa kweli hii ni mchango mkubwa sana.
Huu ni sehemu tu ya mradi mkubwa ambao unaitwa Zambia Tanzania Kenya Interconnector. Sasa kipande kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni hiki kipande cha kutoka Iringa kwenda Mbeya, Mbeya mpaka Tunduma, Tunduma hadi Sumbawanga. Kwa nini Sumbawanga? Sumbawanga ni kwamba hii ni sehemu tu kama alivyosema katibu mkuu, ni sehemu ya ile Northwest Grid. Na nia ya mradi huu ni kwamba unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwanza kuendeleza hii dhana ya kusambaza umeme kwa nchi yetu, lakini vile vile kutekeleza ile azma ya kuunganisha Tanzania na hizi block mbili za East African Power Pool pamoja na Southern African Power Pool.
Bado upo nasi katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Sheria ni msumeno. Mgambo wawili wafikishwa mahakamani wakituhumiwa kumpiga raia kwa rungu. Na serikali yathibitisha kutobomoa nyumba za waliovamia eneo la mwekezaji huko Pugu jijini Dar es Salaam.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kufuatia vifo vya watu 11 na wengine 15 kujeruhiwa kwenye ajali iliyotokea jioni ya leo. Ajali hiyo imehusisha magari matano ikiwemo basi dogo la abiria, imetokea katika eneo la Mlima Igawilo mkoani Mbeya. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Ni ajali iliyoacha simanzi na vilio kwa wakazi wa jiji la Mbeya. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo yaliyofanywa maombi ya dini kutoka wachungaji na maombi ya kimila kutoka machifu. Shuhuda wa ajali hiyo anaeleza jinsi ilivyotokea.
Mbele yetu yalikuwepo jumla magari matano ambayo yalikuwa ikiongozwa na Costa, halafu lilikuwa linafuata gari la mafuta, linafuata na hili lori ambalo limepiga gari nyenzake. Halafu nyuma ya hili lori ambalo limepiga gari nyenzake kulikuwa na gari mbili za mafuta, ndio Costa yetu ilikuwa inafuata. Sasa ghafla hii lori ambayo imegonga nyenzake ikali overtake lile gari la mafuta lililokuwa mbele, ikaanza kukimbia kwa kasi.
Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya imefika eneo la tukio ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila.
Lakini kama mlivyoona, haisi imepitiwa juu ya lori na baadhi ya lori imeungua, lakini dereva wa lori moja ambalo limesababisha ajali na yeye kabanwa kafariki. Kwa ni ajali kubwa. Ni ajali kubwa. Tangu nifike Mbeya hii nadhani ajali yangu sasa ya kwanza hii. Lakini tuendelee kushirikiana na wananchi hawa wa Mbeya, angalau kuendelea kwa mabalozi sahihi kwa madereva wetu kuwa na miendo ambayo si miendo ya kasi, kwa sababu milima ya Mbeya ni milima ambayo ina down ndefu sana. Kwa wakati fulani inaweza ikatokea hata feri ya breki kama ilivyotokea kwenye gari hilo kubwa.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amefika eneo la tukio na hapa anaeleza chanzo cha ajali na kwamba majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda.
Chanzo cha ajali hii ni kufeli breki kwa lori moja kubwa unaloliona nyuma hapo. Hilo lori lenye tenka ambalo lilikuwa na viazi. Likiwa na viazi linatokea Tukuyu linakwenda mjini Mbeya, limefeli breki. Baada ya kufeli breki ndio likaenda, likajaribu kushika breki ikashindikana, likaenda likaipakia hiyo haisi kwa juu. Likawa limeikandamiza haisi. Lakini tunahisi takriban watu watano wanaweza kuwa wamepoteza maisha. Lakini taarifa kamili ya wangapi wamekufa ni mpaka tukaconfirm kule hospitali. Kwa sababu baadhi ya majeruhi tumewachukua, tumewapeleka hospitali. Na anaye declare nani kafa ni daktari tu.
Ajali hii inatokea ikiwa ni takriban mwezi mmoja baada ya kutokea kwa ajali nyingine iliyosababisha vifo vya watu watano katika eneo hili hili la Mlima Igawilo. Hata hivyo, hizi ni salamu kwa mkuu wa mkoa mpya Albert Chalamila ambazo pengine anahitaji kuchukua hatua za haraka. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Mgambo wawili na afisa mtendaji wa kata ya Bunju hii leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wanakabiliwa na kosa la kumsababishia majeraha kwa kutumia rungu mkazi wa Bunju Dar es Salaam Robinson Oloth. Akisomea hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mahira Kasonde, wakili wa serikali Mwana Amina Kambakono amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kosa moja pekee la kumsababishia mwananchi huyo majeraha. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Inadaiwa kuwa washtakiwa wametenda kosa hilo Agosti 30 mwaka huu katika maeneo ya Bunju, ambapo walimpiga Robinson maeneo mbalimbali ya mwili wake kwa kutumia rungu. Baada ya kuwasomea shtaka hilo, washtakiwa wamekana kutenda kosa hilo, ambapo upande wa mashtaka umeeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa serikali Nasoro Katuga amedai kuwa licha ya kesi hiyo kudhaminika, lakini anaiomba mahakama hiyo isubirishe dhamana ya washtakiwa hao kwa sababu kuu mbili. Moja kati ya sababu inayotajwa na wakili Katuga ni hofu juu ya usalama wa washtakiwa hao kutokana na video ya tukio walilofanya kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hivyo kuchochea hasira kwa wananchi na hata kwa ndugu wa majeruhi. Pia sababu nyingine ambayo Katuga ameibainisha ni kwamba majeruhi bado yupo hospitali anaendelea na matibabu na hali yake ya kiafya sio nzuri. Baada ya hakimu Kasonde kusikiliza hoja, amekubaliana na upande wa mashtaka ambapo washtakiwa wamenyimwa dhamana hadi pale ambapo watapojiridhisha na usalama wao, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 20 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali haitabomoa nyumba za wakazi waliovamia katika eneo la mwekezaji Tox Hans lililopo Pugu Stesheni jijini Dar es Salaam, na badala yake wameruhusu kuishi kwa masharti ya kulipa fidia kidogo kidogo kwa mwekezaji huyo kwa gharama za kiwanja kulingana na ukubwa wa nyumba ya mhusika. Waziri Lukuvi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wakazi wa maeneo hayo pamoja na mwekezaji ili kupata suluhu yenye tija kwa pande zote mbili, licha ya kuwa mwekezaji huyo anamiliki kihalali eneo husika lenye ekari 154. Pendo Michael anatueleza zaidi.
Hili ni eneo la Pugu Station jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amefika katika eneo hili na kukutana na wakazi wa eneo hili. Kubwa ni kwenda kutatua mgogoro ambao ulikuwepo baina ya mmiliki wa kiwanda cha Kibiriko pamoja na wakazi wa hapa. Lakini ametoa masharti mbalimbali kwa wananchi kuendelea kubaki hapa, ikiwa mmoja ni kuto kubomoa nyumba ya mkazi hata mmoja, lakini baadaye tathmini itafanyika ili kujua nini hatma ya eneo hili. Waziri Lukuvi ameambatana na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wachama, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema.
Nyinyi mtawajibika kuchangia gharama. Hakuna ardhi Tanzania inatolewa bure. Ardhi ya Dar es Salaam ina thamani. Hata ukinunua kiwanja cha serikali huwa tunakuuzia kwa square mita, thamani yake inajulikana. Sasa tuache tupime, tujue kila mtu atamiliki kiasi gani, yani ukubwa wake. Halafu mimi na kamati yenu ile tutakubaliana gharama za kurudisha bei ya ile ardhi itakuwa ni shilingi ngapi kwa kila mmoja kulingana na saizi ya nyumba yake. Tumeelewana? Kila mtu atachangia, halafu mwisho wa yote kila mtu tunataka tummilikishe kwa hati ili nyinyi wote muwe walipa kodi.
Kwa mujibu wa mwekezaji huyo, eneo hilo ni la kiwanda cha mbolea ambacho kipo, lakini alitaka kukitanua, hatua ambayo waziri amemtaka kubadilisha matumizi ya kiwanda hicho ili kuwaondolea harufu mbaya inayotokana na bidhaa hiyo.
Na nimeshamshauri abadilishe matumizi ya kiwanda kile. Hatuwezi kuwa na kiwanda cha mbolea hapa. Watashirikiana na mkuu wa mkoa waanzishe industrial park. Watafanya industrial park hapa. Mbolea haiwezi kuja huku. Mbolea inanuka.
Mara tu baada ya mkutano tumepata nafasi ya kuzungumza na mmiliki pamoja na wakazi wa eneo hili ili kuangalia ni kwa namna gani wamepokea maamuzi ya Waziri Lukuvi.
Nafikiri ni maamuzi mazuri, manake najua lazima kwanza ni unajali binadamu na unajali watu ambao unataka kuishi nao na vizuri. Nafikiri ni jambo nzuri sana.
Angalau wasiwasi umeondolewa, tujue hatima yake, tumejua angalau hatima yake itakuwa vipi.
Tulikuwa tuna wasiwasi kwamba tutakuja kubomolewa na watoto wetu tutakaa mashakani. Sasa tuna furaha kubwa sana.
Kwa mujibu wa Waziri Lukuvi, huu ni mwendelezo wa ziara katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anatatua na kumaliza kabisa migogoro ya ardhi. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Na twende tukaangalia utabiri wa hali ya hewa wakati huu ambapo mvua zimeanza kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Shukrani sana Raymond Nyamwihula. Ni kweli mvua zimeanza kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, lakini tutaangalia kwa undani zaidi ni nini kinatarajiwa katika msimu huu wa mvua za vuli ambao unatarajiwa kuanza kuanzia mwezi huu wa Septemba hadi mwezi Disemba. Jina langu ni Rajab Mbogo na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu usiku wa leo yakiwa na hali ya mawingu kiasi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini, hali kadhalika na pwani ya kusini. Katika utabiri wa msimu, maeneo yanayotarajiwa kuwa na mvua kubwa ni katika ukanda huu wa pwani ya kaskazini ambapo mvua zinatarajiwa kuanza ifikapo wiki ya 4 ya mwezi Septemba, huku katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki inatarajiwa kuanza mvua za vuli katika wiki ya pili pamoja na wiki ya tatu ya mwezi Oktoba. Hali kadhalika na maeneo ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuanza mvua hizi za vuli katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Septemba. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukua hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na mvua hizi za msimu wa vuli. Mvua hizi ni mahususi kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua, hii ikiwa ni katika maeneo hayo yaliyotajwa kwa mwaka. Na sasa tuangalie nini tunatarajia katika siku ya kesho, ambapo katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, hali kadhalika na katika mkoa wa Tanga kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, huku kiwango cha juu kikitarajiwa kufika hadi nyuzi joto 31 katika jiji la Dar es Salaam. Katika mikoa ya pwani, ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara kunatarajiwa kuwa vile vile na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua, huku katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria au mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo haya ya mkoa wa Kagera, hususan maeneo ya Bukoba, huku maeneo mengine yote yakisalia kuwa ni makavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi katika mikoa ya Kigoma pamoja na maeneo ya Sumbawanga, hali kadhalika na mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa ni pakavu kukiwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na majirani zao, huu ukiwa ni mkoa wa Morogoro. Morogoro pekee ndio kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi ikiwa na vipindi vya jua, huku Singida na Dodoma pakitarajiwa kuwa ni pakavu. Nyanda za juu kusini katika mikoa hii tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi au joto kuwa ni la kiasi cha wastani, ambapo maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni makavu na kukitarajiwa kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua katika maeneo haya yote kwa ujumla. Tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara au unaweza ukaita pwani ya kusini. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufika hadi nyuzi joto 30 katika mikoa yote ya Mtwara pamoja na Lindi, huku kiwango cha chini kikitarajiwa kufika hadi nyuzi joto 19. Tunasisitiza kufuatilia taarifa hizi za utabiri wa hali ya hewa na kufuatilia katika sehemu sahihi. Asante sana na nikutakie usiku mwema.
Serikali yasema haina taarifa ya kuwepo kwa madai ya wavuvi kushambuliwa na wanajeshi.
Je, unazifahamu sherehe za Imbalu zinazohamasisha tohara huko Uganda? Kaa nasi.
Karibu tena katika Azam News, bado upo nasi Raymond Nyamwihula na Rose Mrutu. Jamii ya wavuvi kwenye ufukwe wa Kunduchi jijini Dar es Salaam wametoa madai ya vitendo vya kupigwa na kusumbuliwa na vyombo vya usalama, jambo ambalo wamedai limesababisha kusitisha shughuli za uvuvi katika eneo hilo kwa takriban siku 5. Hashim Ibwe na taarifa kamili.
Wakizungumza na Azam TV, wavuvi hao wamesema shughuli hiyo ya uvuvi ndiyo njia pekee kwao kuwapatia riziki, hivyo kushindwa kuendelea na shughuli zao ni kujinyima kipato na maendeleo yao kwa ujumla.
Tukaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Richard Rusisi. Tukaenda pale tukatoa malalamiko yetu na wavuvi wenyewe walikuwepo, na nilithibitisha kwamba walipigwa kwa sababu kwamba tuliwaambia, mheshimiwa aliwaambia kwamba wavue nguo waoneshe hizo sehemu ambazo walizozulika. Kweli walivua nguo na tukashuhudia wote tulikuwa pale kwamba wale watu kwamba waliumia sana yani. Unajua mtu mzima pale kwamba kapigwa kaumia, maana yake kaumia, na kweli wameumia yani.
Wamenipiga mwili mzima huu hapa, una alama kibao hizi hapa hizi. Unaona eh? Moja hii hapa hii, moja ndio hii hapa na hii hapa usoni. Na nyingine hii hapa mgongoni hapa hii. Hii bakora ti umki hata umki hata umki hata. Kwa hiyo jamani, sisi kama wavuvi bwana tunanyanyaswa bwana.
Bahari hii watu waende baharini wapate riziki na sisi tufanyaje? Tupate. Lakini imekuwa leo hii kina baba wakienda baharini wanakamatwa, wanapigwa visingizio leseni, na ikiwa leseni wanazo, lakini wanapigwa bila sababu zozote.
Hata hivyo, naibu waziri wa uvuvi Abdallah Ulega amekana kuwa na taarifa za wavuvi hao licha ya diwani wa eneo hilo kukiri kutokea kwa jambo hilo.
Ni waombe wale waliopewa dhamana, askari wetu, wananchi hawa ni wananchi wa Tanzania. Wananchi hawa ni wananchi ambao wana haki katika nchi yao. Wasifanyiwe vitu kinyume na sheria za nchi zinavyotaka. Kama mwananchi amekamatwa, amekutwa na kosa, basi sheria iweze kufuata mkondo wake, apelekwe kwenye vyombo ambavyo vyenye uwezo wa kutoa hukumu na adhibiwe kulingana na sheria na taratibu za nchi.
Swala la kupigwa sisi hatuna hiyo taarifa, lakini tunaamini vyombo vya ulinzi na usalama viko kila kona. Hata hapo unapopataja, kuanzia mwenyekiti wa mtaa yupo mpaka mtendaji wa kata, mpaka afisa tarafa, mkuu wa wilaya na ngazi zingine, mkuu wa mkoa mpaka kwenda juu. Kama liko tatizo la namna hiyo, linaweza likaripotiwa katika ngazi hizo na likatolewa uamuzi.
Shughuli za uvuvi katika eneo la Kunduchi linaelezwa kuanza miaka mingi, japo haijabainika wazi endapo kwa sasa eneo hilo si la kuendesha shughuli hizo tena ama la.
Bodi ya Uhandisi imejipanga kutekeleza miradi mikubwa ikiwemo ya reli ya kisasa Standard Gauge kwa awamu zijazo licha ya kukabiliwa na changamoto ya vifaa vyenye uwezo mkubwa kutekeleza azma hiyo. Hayo ameyabainisha mwenyekiti wa bodi ya uhandisi Mhandisi Ninatubu Lema wakati wa kufungwa kwa mkutano wa 16 wa wahandisi maadhimisho ya miaka 50 ya bodi hiyo. Estabela Malisa anaarifu.
Generous to its members, live my life and practice my profession.
Ni kiapo kwa wahandisi wapya ikiwa ni ishara ya kujihakikishia utendaji kazi uliotukuka. Mara baada ya kiapo hicho ndipo mwenyekiti wa bodi ya wahandisi akawataka kuendeleza taaluma hiyo vyema na kubainisha changamoto walizonazo kama wahandisi wazawa.
Tunalenga sasa kufanya miradi hii ya kwa mfano SGR, hasa kusimamia kujenga hasa bado tutaendelea kutegemea, sio kutegemea, kushirikiana na kampuni za nje, lakini uwezo wa vifaa ni mgumu kidogo kwa kampuni za Kitanzania. Kwa mfano kuwa na malori 70, kuwa na mashine za kubwa hizi za earthworks labda 20, sio kitu rahisi hata kidogo.
Mkutano huo umefungwa na naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa, ambaye ameendelea kuwasisitiza uadilifu katika kazi zao ili wasiweze kuleta madhara yasiyo ya lazima.
Labda saa nyingine ukiukaji ule, kwa sababu unaweza ukakiuka ukasababisha hasara, na unaweza ukakiuka, ukikiuka unasababisha maafa.
Kama hata wakati mmewahi kushuhudia kwamba unaweza zikatokea ajali zingine ambazo zinaweza zikatokana na uzembe. Sasa bodi inachukua hatua. Na tunapofanya mkutano wa wahandisi kila mwaka kama mkutano huu unaendelea kukumbusha.
Kwa sasa idadi ya wahandisi nchini waliosajiliwa na bodi wanafikia 22,668. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Licha ya jamii ya Wakamba wanaoishi katika vijiji vya Kibanda Hasara na Kwa Mndara katika mpaka wa Tanzania na Kenya upande wa Holili kudai kuwa ni Watanzania, lakini serikali katika wilaya ya Rombo imepata hofu kuwatambua. Inadaiwa kuwa Wakamba hao wamekuwepo katika maeneo hayo tangu mwaka 1972 na wamekuwa hawajulikani rasmi kama ni raia wa Tanzania ama Kenya. Enos Masanja anaeleza zaidi.
Eneo hili linaonekana kwa macho kama lipo nchini Kenya, na ndipo wanapoishi Wakamba ambao hawajulikani kama ni raia wa Tanzania au Kenya. Mamlaka za serikali hapa nchini zinawataja Wakamba kama jamii za wakulima na wafugaji wanaoishi kusini mashariki mwa Kenya, na wanakiri kuwa jamii hiyo haijawahi kuwa miongoni mwa makabila ya Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama amezuru eneo hilo na kupokea maelezo kutoka kwa idara ya uhamiaji.
Wanapata vibali sasa hivi vya wageni wakaazi, tunaita migrant pass. Ndio. Lakini haturuhusiwi kuwafukuza, hatuwafukuzi, isipokuwa watambulike kwamba ni wageni na wapewe vibali vya kuishi nchini.
Na ndio maana hata wakati wa kuandikisha vitambulisho vya taifa tulipata shida sana. Walipiga simu mpaka Dodoma, mpaka wapi, simu zilikuja. Lakini sisi tukang'ang'ana na sheria yetu, tukastiki pale pale, tuliwaprune japo hatukuwamaliza wote, lakini vitambulisho vya taifa hawatapata.
Mkuu wa wilaya ya Rombo naye anasisitiza kutowatambua kwani wamekuwa chanzo cha biashara haramu katika eneo hilo lililoko katika ukanda wa eneo lisilokuwa na mwenyewe kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya upande wa Holili.
Wanataka watambulike kama wazaliwa wakazi. Kwa tafsiri ya hiyo sheria ya uhamiaji, uraia una maeneo matatu: kuzaliwa, kurithi na kuandikishwa. Lakini kimsingi, pamoja na kwamba tunao wao wa zamani ambao wanasema wakati baba wa taifa anatangaza ile kwamba waliobaki huku waendelee kuwa Watanzania, kulikuwa na procedure za kufuata. Sio tu kwamba unaobaki unajikuta kama mlima automatic ni Mtanzania. Walitakiwa, ndio maana kulikuwa na hizo document.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ametaka utafiti wa kina kufanyika kubaini ukweli.
Sababu ili wakati wa uchaguzi tuangalie sana, Maana viongozi wa vijiji hapa ni hao wenyewe.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Unapokuja wakati wa uchaguzi inakuwa vurugu sana, lakini unaona palivyo wazi. Ukisema unaweka udhibiti hapa, pande juu ya mti na miti yenyewe mifupi.
Pengine itachukua muda kupata ukweli kuhusu uraia wa wakazi wa vijiji hivyo viwili vya Kwa Mandara na Kibanda Hasara, lakini pia ipo kazi kuamua hatima ya jambo hilo kutokana na jamii hiyo kuoa katika jamii ya Wachaga na Wapare wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, hivyo kuunda jamii yenye mchanganyiko usioweza kutenguliwa kirahisi. Haya ndiyo mambo ya mpakani. Enos Masanja, Azam News, Rombo.
Tanzania imekabidhi uongozi wa mwaka mmoja wa Umoja wa Udhibiti wa Fedha Haramu wa Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika kwa nchi ya Seychelles, huku ikijivunia mafanikio makubwa ya kuhakikisha kuwa nchi wanachama wa umoja huo zinakuwa na sera, sheria, taasisi na mifumo imara inayowezesha mapambano dhidi ya vitendo vya utakatishaji fedha haramu na ufadhili wa ugaidi. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amekabidhi uongozi huo kwa niaba ya serikali ya Tanzania kwa Waziri wa Fedha, Biashara, Uwekezaji na Mipango ya Kiuchumi wa Seychelles, Balozi Maurice Lalanne. Makabidhiano hayo yamefanyika wakati wa mkutano wa 18 wa Baraza la Mawaziri wa umoja huo uliofanyika mjini Mahe nchini Seychelles na kushuhudiwa na rais wa nchi hiyo Danny Faure. Ivona Kamuntu anatuarifu zaidi.
Miongoni mwa mambo ambayo Tanzania imefanya ni pamoja na kufanyika kwa tathmini ya mifumo ya kudhibiti utakasishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi wa nchi tatu wanachama wa umoja huo.
Tunavyojua, rasilimali za nchi zetu zinahitaji kutumika vizuri, na pale ambapo zinatumika vibaya, basi zinapunguza sana uwezo wa nchi zetu kuchochea maendeleo ya haraka. Pale ambapo rasilimali zetu zinatumika pengine kuhatarisha sekta yetu ya fedha, lakini pia matumizi adili ya rasilimali hizi na pengine usalama wa nchi zetu hizi.
Aidha, Dr. Mpango amesema kuwa utakatishaji wa fedha haramu unazuiwa kwa sababu una madhara makubwa kiuchumi, kijamii na kiusalama kwa nchi wanachama.
Fedha ambazo zinakuja kuja tu hivi hujui kama zinakwenda kugharamia shughuli za kigaidi au pengine ni fedha ambazo ni fedha za wananchi wetu, lakini zimetoroshwa, na hivyo badala ya kutumika ipasavyo zinatumika kufanya mambo ambayo ni haramu. Lakini kwa kawaida hizi fedha pia maana yake zinakwenda kuhatarisha mifumo yetu katika sekta ya fedha.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Umoja wa Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, Dr. Eliawoi Kisanga, amesema tangu umoja huo uanzishwe miaka 19 iliyopita, yamekuwepo mafanikio makubwa na kazi iliyopo mbele ni uongozi mpya, kuanza na kuendelea kufanyika kwa tathmini ya mifumo ya udhibiti wa nchi za Zambia, Malawi na Tanzania.
Katika hii raundi tunayofanya sasa hivi ya kuzihakiki nchi hizi, tunaangalia sana kwamba sheria, mifumo, institutions zilizoko pamoja na kanuni zilizoko, je, zinafanya kazi vizuri ili kwamba tuweze kupata results ambazo tunazihitaji, kwamba nchi lazima ziwe na mifumo ambayo ni effective inayofanya kazi ya kudhibiti fedha haramu.
Mwenyekiti mpya, Waziri wa Fedha, Biashara, Uwekezaji na Mipango ya Kiuchumi wa Seychelles, Balozi Maurice Lalane, amepongeza Tanzania chini ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kwa uongozi wake na kuwezesha umoja huo kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na msukumo wake utakuwa kuwezesha nchi wanachama kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria.
Naam, huko Uganda na hasa mashariki mwa nchi hiyo, huu ni mwaka wa utamaduni wa Imbalu ambapo vijana wanafanyiwa tohara ikiwa ni njia ya kuwatoa utotoni na kuwafanya wanaume. Ni utamaduni unaoendelezwa kwa lengo la kuhamasisha tohara, kwani hata wanaume wanaojificha kutimiza azma hiyo ya kimila wanasakwa popote walipo na kufanyiwa tohara. Moja ya vitu vinavyoonekana kuwastaajabisha zaidi ni pale ambapo mwanamume ambaye hajapitia hatua hiyo anapofariki hazikwi mpaka afanyiwe tohara. Kasim Kaira amehudhuria sherehe hizo na hii ni taarifa yake.
Msimu wa Imbalu kwa kabila la Bagisu, wakazi wa mashariki wa Uganda. Maelfu wanajiandalia sherehe hii yenye umuhimu mkubwa kwa kabila hili.
Mtu asipopitia hiyo mila katika kabila ya Wagisu anaonekana kama mtoto, na hata tukiwa na vikao ya wazee, usipotairiwa kimila hawakubali kuzungumza, unaonekana kama mtoto ama mwanamke.
Herbert anajiandalia kwenda kutairiwa. Dada zake wanaletwa pia baada ya kupakwa unga wa mtama na mahindi. Watakaosindikiza mgeni mkuu wa leo nao miguu wamenyoosha. Ngoma zinachemshwa na jamii za karibu na marafiki, hata wakazi wa maeneo haya wasio Wagisu wanaingia msafara kupata raha ya mdundiko.
Utaona Mgisu hata akiwa yuko Uingereza, yuko nje ya Uganda, lazima atarudi alete mtoto wake atairiwe wapi? Uganda. Na ni kitu yenye watu wanajisikia ni inaonesha ushujaa. Sasa kila mtu lazima atataka, hata ukipata watu wengine Waislamu, sasa kama sisi Waislamu tunasema mtoto atairiwe akiwa mdogo, lakini utapata hata kuna Waislamu wenye wanaacha watoto yao wacheze kwa ajili hii kitu ni ya utamaduni.
Atakayetairiwa na msafara wake wanatembea kwa muda, kwanza kutambulishwa kwa watu kwamba anaelekea kutairiwa, na pili kumsaidia kupunguza uoga kwa jasho analotoa kwa masafa marefu anayoyafanya. Anayekiuka kutimiza atawindwa na jamii ili atimize.
Sasa lazima mtu apitie hiyo nini, apitie mila, na asipoamua kwenda yeye mwenyewe wamtairi vizuri, akikubali popote watampata, watamshika, watamtairi.
Wanawake au niseme wasichana ni nguzo muhimu katika tamaduni hii kwa kuwapa vijana motisha. Misafara inaweza kufanya hadi kilomita 10 kufikia kilele cha sherehe zenyewe. Kilele cha tahara na hata hofu yoyote iliyobaki ni wakati itoke. Baadhi ya watu ila wamekosoa umri wanaofanyiwa tahara Ambao unaendelea kushuka.
Zamani watu walikuwa wakitahiriwa wakiwa watu wamekomaa kidogo, karibu mwaka 20 kwenda juu, lakini siku hizi tunaona hata watoto wanatahiriwa mwaka 14, 15, 16 mpaka 18.
Natumai umeona mziki tuliopiga sasa hivi. Lazima tuhakikishe tunampeleka apate tahara.
Security, security. Jamu situla ebigere byo, oyagala kugira emmere oli musiru.
Hao ndo Wagisu na masaa yao ya tohara huko Uganda.
Wagisu. Haya.
Nini ambacho kimekuvutia zaidi katika utamaduni huu?
Anatafuta popote alipo.
Alipo.
Ehe, na kama hujafanyiwa basi hata ukifa lazima ufanyiwe kwanza ndio wazike.
Ndio unazikwa. Lakini sasa kuna kitu ambacho amekisema Kaira, umri wakubwa wale.
Kwa nini waache mpaka wawe wakubwa?
Kuna jamii ambazo huwa haziamini katika hayo mambo, hata hapa Tanzania zipo.
Zipo kweli.
Lakini ni bila shaka ni hamasa nzuri kwa ambao wanaona kwamba ni kitu ambacho pengine hakifai ama kimepitwa na wakati. Ni swala ambalo pia lina maana yake kiafya. Tuhitimishe kwa kuangalia yale tukuandalia usiku huu.
Na kwenye CCM humo palikuwa na majambazi kweli kweli.
Rais Magufuli ahitimisha ziara Tarime na kesho kunguruma huko mkoani Simiyu.
Bunge hili hatutakiwi lichezewe, watakatwa posho ya siku hii ya leo.
Ukosefu wa akidi wasababisha kukwama kwa mabadiliko ya sheria mbalimbali bungeni, wabunge wa Toro kukatwa posho.
Ni za mkopo wenye masharti nafuu.
Tanzania yapata mkopo wenye thamani ya trilioni 1.8 kutoka Benki ya Dunia. Asante kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tukushukuru na endelea kuifuatilia Azam TV. Muda mfupi ujao utakuwa na Hashim Ibwe katika Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.